Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Basi naendelea kualika wale wote wanaoendelea kufuatilia video zangu, basi kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuendelea kujifunza mambo mengi juu ya maisha yetu kama Wakristo. Kama umependa video, basi bonyeza sehemu iliyoandikwa like kama umependa video, ili basi tuweze kuwa pamoja katika kushirikiana, katika kushirikishana juu ya sherehe hizi ambazo tunazosherehekea. Basi leo kwa namna ya pekee leo napenda kushirikishana nanyi siku ya leo juu ya ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Yesu. Na ukitaka kufahamu ubatizo wa Yesu lazima tuangalie basi katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 3 hadi ya 17. Mathayo sura ya 3 aya 3 hadi ya 17. Yesu anatambulishwa kuwa ni mwana wa Mungu wakati alipobatizwa. Basi tunapokuwa tunasherehekea siku hii ya ubatizo wa Yesu, ingawa tukio hili huitwa mara nyingi ubatizo wa Yesu, ni kweli kwamba ubatizo wa Yesu hutajwa kwa ufupi sana, kama kwa kupitia tu. Mara tu Yesu alipokwisha batizwa alitoka majini, kama unavyoona picha yetu pale mbele, na ghafla mbingu zikafunguka. Majadiliano yanatokea mwanzoni kati ya Yesu na Yohane, pamoja na tukio linalofuata baada ya ubatizo ndiyo yanayotoa fundisho katika sherehe hii tunayosherehekea siku ya leo na katika Injili tunayosoma, Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 3 hadi ya 17. Majadiliano hayo juu ya ubatizo wa Yesu unatoa nafasi nyingine ya kumtambulisha Yesu hadharani. Kwa hiyo tunaweza kuiweka mada ambayo leo tunajadiliana, mada yetu ya leo, Yesu anatambulishwa kuwa ni mwana mpendwa wa Mungu wakati wa kubatizwa kwake. Ubatizo wa Yohane ulikuwa ni kwa maondoleo ya dhambi na kwa watu walioitikia mwito uliosema, tubuni maana utawala wa mbinguni umekaribia. Kanisa la mwanzo lilikabiliwa na swali hili: je, Yesu alikuwa na dhambi hata aende kubatizwa na Yohane? Kanisa la mwanzo lilikuwa linajiuliza swali hili, na vile vile hata sisi katika kizazi hichi, katika kizazi cha hii karne ya 21, vile vile tunajiuliza, kwa nini Yesu anabatizwa? Yesu alikuwa na dhambi mpaka abatizwe? Je, Yesu alikuwa na dhambi mpaka aende kubatizwa na Yohane? Ni kwa nini Mungu kwa nini mwana wa Mungu abatizwe na binadamu? Basi ili tuweze kufahamu vizuri juu ya mada hii tunapokuwa tunasherehekea sikukuu ya ubatizo wa Yesu, tuweze kuelewa, lazima tuende tufuatilie historia inasemaje. Tumeshajifunza juu ya habari juu ya Yohane Mbatizaji. Wakumbuka wakati Mariamu alipomtembelea Elizabeti na kitoto tumboni mwa Elizabeti kikaruka kwa furaha. Huyu alikuwa ni Yohane. Lakini Yohane na sasa anafanya nini? Tunavyoona picha yetu pale mbele, Yohane na Yesu akiwa pamoja, akiwa anafanya tendo la kumbatiza Yesu. Yohane amemtumbukiza sasa hivi Yesu katika maji ya mto Yordani. Ndiyo mtu anavyobatizwa. Kwanza anamtumbukiza ndani ya maji, kisha anainuliwa tena. Kwa sababu hiyo Yohana anafanyia watu hivyo, anaitwa Yohane Mbatizaji. Lakini kwa nini Yohane amembatiza Yesu? Hili ni swali ambalo tunajiuliza kila siku. Kwa nini Yohane amembatiza Yesu? Basi Yohane alifanya hivyo kwa sababu Yesu alikuja kumwomba Yohane ambatize. Na Yohane anabatiza watu wanaotaka kuonyesha kwamba wanatubu mabaya waliyoyafanya. Lakini je, Yesu alipata kufanya ubaya wa kusikitikia? Hapana.
Kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni. Alimwomba Yohane ambatize kwa sababu tofauti. Tuchunguze sababu hizo za kumbatiza Yesu. Kabla Yesu hajamfikia Yohane, alikuwa seremala. Na seremala ni mtu anayetengeneza vitu vya mbao. Kama tunavyoelewa, tunavyosema seremala ni mtu anayetengeneza vitu vya mbao kama meza, viti na vitu vingine vingi. Yusufu mume wa Mariamu alikuwa seremala, naye akamfundisha Yesu kuwa seremala. Lakini Mungu hakumtuma mwanawe duniani awe seremala. Amempa kazi yake afanye, na wakati umefika Yesu kuifanya. Basi ili Yesu aonyeshe kwamba amekuja kufanya mapenzi ya Baba yake, Yesu anamwomba Yohane ambatize. Tunajiuliza sisi, kanisa la mwanzo na kanisa katika karne hii, je, Mungu anafurahia hilo? Jibu linakuja ndiyo. Kwa sababu baada ya Yesu kutoka kwa maji, sauti kutoka mbinguni inasema, huyu ni mwanangu ninayefurahia. Na pia inaonekana kama mbingu zinafunguka na njiwa huyo anashuka juu ya Yesu, lakini si njiwa halisi, bali ni Roho Takatifu ya Mungu. Ndio maana tunaona picha yetu pale, tunaona njiwa anamshukia Yesu pale kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na tunaona baada ya Yesu kumaliza, baada ya Yesu kubatizwa, sasa Yesu ana mambo mengi ya kufikiria. Basi anakwenda zake mahali pa upweke kwa siku 40. Shetani anamfikia huko mara tatu. Shetani anamjaribu kumfanya Yesu avunje sheria ya Mungu, lakini Yesu anakataa. Baada ya hayo, Yesu anarudi na kukuta wanaume wanaokuwa wafuasi wake wa kwanza na wanafunzi. Majina yao ya wachache hao ni Andrea, Petro, pia aitwa Simon, Filipe, Nathanaeli ambaye anaitwa Bartolomayo. Na Yesu na wanafunzi hao wapya wanaenda kwenye wilaya ya Galilaya, na katika Galilaya wanafika Kana, mji wa nyumbani kwake Nathanaeli. Yesu anahudhuria karamu kubwa ya harusi na kufanya muujiza wake wa kwanza huko. Unajua muujiza huo? Anageuza maji kuwa divai. Hii ndio historia ya Yesu kubatizwa mpaka kuanza kufanya kazi yake aliyotumwa. Lakini tunaposoma kwenye Injili ya Mathayo pekee anatuletea majadiliano. Tunaposoma katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 3 hadi ya 17, Mathayo peke yake anatuletea majadiliano kati ya Yesu na Yohane ili kutunzia tatizo la ubatizo wa Yesu. Akasisitiza kuwa lazima abatizwe. Yesu anamwomba Yohane, kama tunavyosoma katika Mathayo sura ya 3 aya ya 15, anasema acha tu iwe hivi kwa sasa, maana kwa namna hii inafaa kuyatekeleza yale Mungu anayoyataka. Acha tu iwe hivi kwa sasa, maana kwa namna hii inafaa kuyatekeleza yale Mungu anayeyataka. Utapata katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 15. Hivyo basi Yesu anapokea ubatizo wa Yohane ili atimize haki ya Mungu. Maana yake uaminifu mpya wa dhati katika utekelezaji wa mapenzi ya Mungu. Utapata katika tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 6 na ile sura ya 10 aya 20, sura ya 6 aya ya kwanza na ile ya 33, sura ya 21 aya ya 32. Utapata unaporejea juu ya ubatizo wa Yesu. Sasa mapenzi ya Mungu ambayo Yesu na Yohane wanatakiwa kuyatekeleza ni yapi? Ni mapenzi ya Mungu kwamba taifa lake lihubiriwe ujio wa utawala wa Mungu na liitikie mwito huo kwa ishara ya kupokea ubatizo wa Yohane.
Yesu kama mzaliwa wa Daudi, tunafahamu kama tulipokuwa tunaelezeana hapa, Yesu kama mzaliwa wa Daudi ni kiungo cha taifa hilo. Kwa sasa anatakiwa atekeleze mapenzi hayo ya Mungu, ajiunge na wana wa taifa lake kupokea ubatizo wa Yohane. Yesu anapokea ubatizo wa Yohane kama kitendo cha kuunga mkono mwito wa Yohane, kama ithibati kuwa ni kweli ufalme wa Mungu umekaribia na ni kweli inatakiwa kutubu. Sasa Yesu alikuja kutekeleza mapenzi ya Baba yake. Sasa anapokea hadharani kwa mara ya kwanza, anaanza kutekeleza yale yote Mungu anayoyataka. Ndio maana baada ya Yesu kutoka majini, mbingu zilifunguka na Roho wa Mungu alimshukia Yesu kama njiwa, kama tulivyoelezea hapo mwanzo. Roho ni njiwa wa kufungua mbingu, ni ishara ya kuzindua kipindi kipya katika historia. Dunia ilipoumbwa, Roho wa Mungu aliruka juu ya maji. Utaipata katika kitabu cha kwanza cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya pili. Baada ya gharika kuu, njiwa alimletea Nuhu jani bichi la mizeituni liwe ishara ya amani na mwanzo wa kipindi kipya. Kwa ujio wa Yesu ni kipindi kipya kinaanza. Mbingu zinafunguka ili kuondoa utengano kati ya Mungu na binadamu. Mungu anakuja kukaa kati ya watu wake katika nafsi ya mwanaye aitwaye Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sasa tunabidi tujiulize, Yesu ni nani hata ujio wake unastahili kufungua kipindi kipya? Haya ni maswali ambayo tunajiuliza siku zote, na inabidi tupate majibu. Kwa nini tunauliza? Kwa nini tuna maswali haya tunayojiuliza? Yesu ni nani hata ujio wake ustahili kufungua kipindi kipya? Jibu linatoka mbinguni unaposoma katika Injili, huyu ndiye mwanangu mpenzi kipenzi, nimependezwa naye. Jibu linatoka mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpenzi, nimependezwa naye. Na maneno haya yananukuliwa katika ujumbe wa nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza. Huyu ndiye mwanangu mpenzi, nimependezwa naye. Lakini sehemu hiyo inaongelea juu ya mtumishi mpendwa wa Mungu. Mtumishi huyu anapitia mateso mengi kama inavyoelezwa kwa urefu zaidi juu ya mtumishi huyo katika fasuli nyingine, unaposoma katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 52 aya 13 hadi 53 na ile sura ya 13. Mtumishi huyo atakataliwa na watu wake, atavumilia mateso mengi na atazibeba adhabu walizostahili watu wengine. Agano Jipya linachukua semi zinazomhusu mtumishi wa Bwana kwa kuonyesha kuwa zimetekelezwa na Yesu. Kwa hiyo wataalamu wametafsiri maneno haya ya kutoka mbinguni kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, atapitia mateso kwa ajili ya wokovu wa watu wake. Ndio maana tuna msalaba ule pale unaotuonyesha kwamba Yesu amepitia mateso makali kwa ajili ya kutuokoa sisi wanadamu. Yesu ni mwana wa Mungu na amekubali kupitia mateso kwa ajili ya wokovu wa mimi na wewe. Sasa leo tunapokuwa tunasherehekea sikukuu hii ya ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, nawe umebatizwa, mimi na wewe tumebatizwa, na ulianza kipindi kipya katika maisha yako. Kumbuka maneno uliyoambiwa. Naweza kataja jina lako kama mimi Roja. Sasa umekuwa kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Kitambaa hichi ulichopewa usaidiwe na ndugu zako, ndugu, jamaa na marafiki. Je, kitambaa hicho mpaka sasa hivi kisafi? Roho yako hii safi mpaka sasa hivi? Je, leo unaweza kusema tabia yako ni ile ile Ya mtu aliyemvaa Kristo? Haya ndio maswali ambayo tunapaswa kujiuliza tunapokuwa tunasherehekea sikukuu hii ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Je, leo unaweza kusema kuwa tabia yako ni ile ile ya mtu aliyemvaa Kristo? Basi nawashukuru wote ambao wanaendelea kusikiliza, basi naendelea kuomba basi kuendelea kulike video hii, kuendelea kusubscribe, na nawatakia kila mmoja wenu sherehe njema ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.